Na kwa kweli korona bado ipo, tuzingatie sheria. Viongozi wa Kiislamu nchini wamemwomba Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake kutilia maanani ongezeko la visa vya mauaji ya kiholela nchini. Viongozi hao wanadai kwamba watu kadhaa wameripotiwa kutoweka huku baadhi yao wakipatikana wakiwa wameuawa. Viongozi hao sasa wanaomba asasi za usalama kufanya uchunguzi wa haraka na kubaini chanzo cha visa hivyo. Vilevile wametaka swala la mgomo wa maafisa wa afya kuangaziwa kwa dharura.
How does the president explain Muslims, many in number, that are abducted by the state operatives in daylight, never to be seen again? How does the president explain to Kenyans ripping Muslims from their families so that they be killed by the police without accountability? How does the president explain to Kenyans the now common actions of his government of forced disappearances of Muslims? Muslim families today have their loved ones taken away and for years never to be found. Why hasn't President Kenyatta addressed this issue? Why hasn't Raila Odinga condemned this? Why haven't governors and members of parliament, where these victims come from, condemned this? These acts by government send youth into radicalization because the government does not abide by the rule of law. A person is judged guilty by the accuser and instant justice met on them. We call upon the President Uhuru Kenyatta to ensure that forced disappearances and extrajudicial killings are stopped immediately. We ask for an inquiry into these heinous acts and bringing to book those involved.
Kina mama katika kaunti ya Lamu wamepaza kilio chao kutokana na ongezeko la matumizi ya mihadarati ambao huishia kuharibu maisha ya watoto wao. Wakizungumza kwenye mkutano uliokusudia kuunganisha mamia ya vijana ambao wamekuwa katika